Hello guys, thank you, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support. Thank you so much and may God bless you. Okay, today we are talking about Oga Obinna versus Harambee Stars. We, we, we. Hata kama tunapiga Oga Obinna mawe, still ana achieve, anapata fame na he is recognized. So kila mtu akanyage tu lane yake. So wadau, hapo nyuma nyuma mliona watu waliweza kujitokezea wengi sana, walikuwa na make some promises to Harambee Stars eti wakiwin watawafanyia hivi na hivi, tukianzia na our one and only President Ruto. Then also Baha tukaona alijitokeza, Alicia Kanini akajitokeza, waka wa promise big deals, then boom, wakaenda chini ya maji wakajificha wakati wali promise. So Harambee Stars time waliwin ikawa hawajapata ile hela, so ikakuwa ni shida, wakaanza kuitisha hiyo pesa juu ilikuwa promise. So a promise is a debt. Then Oga Obinna akajitokezea kuwatetea, yeah, akajitokezea, lakini alifanya kama tu nini a comedy akiwa na huyu dem mwenye anaitwa Fei Wong. Walifanya tu kama comedy na imagine ikaenda viral mpaka watu wakaishia sana. Na hiyo harakati pia huyu demu aliweza kujitafutia umaarufu sababu watu waliweza kumrecognize huyu Fei, watu walimrecognize sana na wakamwambia ingie kwa industry, ajoin Oga Obinna and wafanye hizi comedy pamoja. So through hiyo nini ya Oga Obinna, hiyo comedy ya Oga Obinna na huyu dem iliweza kuokoa sana Harambee Stars juu Baha alikuwa ameenda chini ya maji, aliweza kujitokezea na akatoa ile hela alikuwa amewa promise. Tunaona pia wa president aliweza kutoa ile pesa alipromise, na the Harambee Stars walikuwa very happy, walifeel vizuri sana, wakaona kama si Oga Obinna hawangepata ile pesa yao. So after walipata hiyo pesa, waliweza kujitokeza, one of the players alijitokeza na akatuma a very strong message to Oga Obinna, a loving message, a respectful message. Yani akaonyesha venye anaheshimu Oga Obinna na the whole team. So wakasema kama haingekuwa Oga Obinna hawangepata hiyo pesa. Wakasema Obinna ni mtu ako kind, ni mtu ana consider other people's heart, ni mtu ana consider, ni mtu ana keep promise. Akisema I'll give you this, na hivyo ndo anamaanisha. So waliweza kumsifu Oga Obinna sana na kusema ni mtu wa maana, ni mtetezi wa wanyonge, aliweza kuwapigania sana na akasema they are planning something big for Oga Obinna, wanataka kumsurprise kila mtu, yani wameketi tu kama team, wakasema hii pesa kama si Oga Obinna hatungeipata, so we have to do something big for Oga Obinna. Nikasema sasa hiyo itaweza kuwa nini? So be waiting to see what's that. Enyewe nayo hapo kusema tu kweli aliwasaidia sana. Ilikuwa tu kama comedy but mwisho wa siku unaona aliwasaidia. And I like the confidence in Oga Obinna za kusimama wima kukuwa mtetezi wa Harambee Stars. Courtesy of Oga Obinna waliweza kupewa hiyo pesa. They knew au wenye waliwa promise walijua wasipo itakuwa worse sababu Obinna ako na movement kubwa sana. Akienda kwa ile show yake amake tu hiyo fun tena aseme fulani fulani alikataa kulipa Harambee Stars, aliwa promise this amount, hakuwalipa, fulani fulani hakulipa. Unaona itakuwa aibu na wanaelewa venye Oga Obinna huwatchiwa na watu wengi, so waliavoid hizo zote na wakaweza kutoa hiyo pesa. Juu kitu ya kwanza nani Baha wakati aliulizwa mbona ulipromise kitu haunge fulfill, alianza kusema sijui nini na watu wakamuingilia sana. Wakamwambia hey, ulipromise kitu hauwezani for show-offs, kikurambe tu hivyo. Watu walikuwa happy, people are so funny. Yaani walifurahia venye nini Baha alikuwa anaingililiwa eti Ulijifanya nini, ulijifanya kwa public uko na pesa, una promise watu, then all of a sudden hauna hiyo pesa. We, hata sijui alienda akaisanya wapi hiyo pesa. Ilibidi aitoe by fire by force. Saa zingine tuwachange kuropokwa. Kama uko willing kupeana pesa yako, don't shout kwa social media ndio kila mtu akuone. Promise ile kitu unaweza kupeana. Usipromise kitu itakufinya, utafeel pain ukitoa. Promise watu tu ile kitu utawezana nayo. Yeah, and that's it. Na hakuna mtu atakupiga. Hmm? Mbona wengine wako na pesa na hawaku promise, walitulia tu. Mi nasema aliwafanyia vizuri sana huyu Oga Obinna. Aliwafanyia kitu ya maana, kuwa call out walipe. Sasa mtu mwingine pia yeye anashindwa na yeye. Sasa Kanini pia alitaka ajulikane kwa hiyo sekta. Eti pia yeye alichangia kuwa promise. But sijui kama yeye amelipa. Mi sijaona pahali wanasema Kanini alilipa. Hakulipa but alipromise. So pia najua Oga Obinna atamfinya hadi atoe hiyo pesa. Juu ndiye alipromise. No one forced her to say so. Yaani walikuwa wanasema tu kujifurahisha na kama joke, hawakujua kama itafika penye Oga Obinna aliifikisha. Waliongea kama joke, wafikiria maybe they never thought Harambee wangechukua hiyo kikombe. So walikuwa tu wana promise hiyo pesa wakisema, ah, hata hawa hawezi win. So ilikuwa a shock to them wakati wameona wamewin, alafu pesa walipromise ilikuwa mingi. You see? So lazima wangekuwa confused, wangesema, hey, all that money just through nini, mdomo tu inawaharibia juu wana promise pesa mingi wakidhani hawata win. Hey, waliproviwa wrong na Harambee Stars. Oga Obinna kudos. We, tunasubiri tuone Harambee Stars watafanyia Oga Obinna nini. Hiyo naisubiri kwa mpigo, yani hata mi ni mcelebrate. Eh, we. Voice yake tu pekee iliweza kufikia watu na ikabidi watoe pesa. That's why some people love Oga Obinna. Sababu saa zingine anasimama na ukweli. Hakuna venye you promise something na ukatae kufulfill. You will fulfill by fire by force. So people learn. Celebrities should learn. Haufai kusimama useme nitapeana hii after hii imefanyika, alafu kikisha kuramba unaruka. Hakuna kuruka. Kuna watu wako ridho pale wanaangalia chenye kina happen. Ukiruka tu hivi nalo nalo wanakuja wanakuset kwa public na mwisho wa siku utailipia. Yeah, so to learn through hii yenye watu walipromise na hawakuwa ready to pay whatever they promised. They were not ready to fulfill what they promised. That's where mistake was. Anyway, thank you guys for your support. Appreciate you so much. For my new subscribers, thank you so much. For my returning subscribers, I'm always grateful. Thank you and may God bless all of you. Hit that notification bell for more content to come. Thank you and bye bye for now.